بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunahitimisha mlango huu wa 34 ambapo mpaka jana tulisaliwa na hadithi tatu takriban. Babul wasiyati bin nisa, mlango unaohusia kuamiliana na khairi na wanawake. Tunaanza hadithi ya sita sawa na hadithi ya 278. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث amepokea الإمام الترمذي kwenye kitabu الرضاع باب ما جاء في حق المرأة على زوجها، hadithi nambari 1162، na amepokea الإمام أبو داود kwenye kitabu Sunna babu dalil ala ziyadati al-iman wa nuqsani, hadithi nambari 4682. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ndiye anayesimulia hadithi hii, na ni hadithi mashhur, nafikiri ipo mpaka katika vyeti vyenu. Wale ambao watamaliza watakapopewa vyeti vya husnul khuluq, hii hadithi ipo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mu'min aliyekamilika katika iman ni yule mwenye tabia nzuri. Mu'min aliyekamilika katika iman ni yule mwenye tabia nzuri. Maana yake yule ambaye tabia zake ni mbaya, basi huyu hajakamilika katika imani yake. Hii inatuonyesha kwamba tabia ina sehemu kubwa sana katika dini, na kuna baadhi ya vitu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza pamoja na dini, lakini pia tuzingatie tabia kwa umuhimu wake. Mfano katika mambo ya ndoa, qala alayhi salatu wassalam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Kwa nini? Kwa sababu huyu atakuwa amekamilika katika imani. Akmalul mu'minina imanan, mu'min aliyekamilika katika iman, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye atakuwa na tabia nzuri. Inawezekana unaswali, unafunga, unasoma Qur-an, lakini ulimi wako ukawa mchafu, unatukana watu, basi wewe imani yako bado itakuwa ina walakin. Qala wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, kisha akataja mfano wa ukamilifu wa tabia njema. Qala wa khiyarukum, na mbora wenu, khiyarukum linisaihim, ni yule mbora wenu kwa wakeze. Wa khiyarukum, na mwema kati yenu, khiyarukum linisaihim, ni yule aliyemwema kwa wakeze. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wema kati yenu ni wale waliowema kwa wake zao. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume anatunabahisha juu ya suala muhimu ambalo watu wengi huwa wameghafilika nalo. Mtu inawezekana akawa ni mwema kwa marafiki zake, wanapokaa wanapiga story, wanacheka, lakini akirudi nyumbani asadun, anakuwa simba, watoto wanaingia uvunguni. La, kama ambavyo marafiki zako, jamaa zako wanakusifia kwamba fulani mashaallah, basi mke wako pia anatakiwa aone tabia zako njema. Kwa hiyo hadithi hii ashahid inatufundisha tuwe na tabia njema kwa wake zetu na tuamiliane nao kwa namna iliyo bora. Alhadithu sabi, hadithi ya saba. قال عن إياس بن عبد الله بن أبي ذباب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تضربوا إماء الله. فجاء عمر رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال ذئرنا النساء على أزواجهن، فرخص في ضربهن، فأطاف بآل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نساء كثير يشكون أزواجهن.
فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لقد أطاف بآل بيت محمد نساء كثير يشكون أزواجهن ليس أولئك بخياركم. رواه أبو داود بإسناد صحيح. قوله ذئرنا هو بذال معجمة مفتوحة ثم همزة مكسورة ثم راء ساكنة ثم نون، أي اجترأنا. قوله أطاف أي أحاط. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwenye kitabu Nikah, babun fi darbi nisa, hadithi nambari 2146, na ameipokea Ibn Majah kwenye kitabu Nikah, babu darbi nisa, vile vile hadithi nambari 1985. Iyas ibn Abdullah ibn Abi Dhubab ndiye ambaye amepokea hadithi hii, wa huwa min as-sahaba radiyallahu anhu. Iyasu ibn Abdullah ibn Abi Dhubab قال, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume aliwahi kuambia masahaba, la tadribu ima Allahi, msiwapige wanawake. Ima Allahi, viumbe wa Allah, lakini wanawake hapa, lianna al-ima jam'un mufraduhu ama, amat Allah ni mwanamke, kwa hiyo ima Allah wanawake. La tadribu ima Allahi, msiwapige wanawake, na alichokuwa anakusudia msiwapige wake zenu. Fajaa Umar radhiyallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umar ibn al-Khattab akaja kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa wanawake pia liliwafikia hili tangazo, walijua kwamba wanaume wamekatazwa kutuchapa. Faqal Umar akasema, dhairna an-nisa'u ala azwajihinna, ijtara'na, bimaana wanawake sasa wamekuwa na jeuri kwa waume zao, wamekuwa majasiri, hawana adabu. Tangu useme tusiwatie nyakunyaku, wamekuwa hawana adabu. Sasa mara nyingine nyakunyaku zinafaa bakora, zinapokosekana watoto wanakuwa na jeuri. Kwa hiyo hata kama hawachapwi wajue tu kwamba zipo, wanaweza wakachapwa muda wote. Dhairna nisa'u ala azwajihinna, wanawake wamekuwa na kibri kwa waume zao. Tunafanyaje ya Rasulullah? Qala farakhasa fi darbihinna, Bwana Mtume akaruhusu kuchapwa. Sasa sema kama imekuwa hivyo wachapwe, lakini tushaeleza kwenye hadithi iliyotangulia, nafikiri tulisoma jana, darban ghaira mubarrih, kichapo kisichoumiza. Na tumeeleza pia wakati gani mwanamke anachapwa baada ya kupitia zile hatua za kusuluhisha matatizo yaliyojitokeza kwenye ndoa, ikiwemo pamoja na jeuri. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Kwanza yanaanza mawaidha, unamnasihi, akiendelea kuonyesha pembe unamuhama, akiendelea bakora zinakuja sasa, akiendelea inabidi kamati kuu hapo ikae kujadili kwamba hii ndoa inaendelea au inakufa. Qala fatafa bi ali rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam nisaa'un kathir yashkuna azwajahunna. Wakati ilipotoka ruhusa ya kuwachapa wanawake, basi walimiminika kwenye nyumba ya Mtume wanawake wengi mno. Yashkuna azwajahunna, wamekuja kuwashtaki waume zao. Inaonekana walichezea bakora wengi huko nyumbani. Kwa hiyo wakaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wanaleta mashtaka, wanaume wametumia fursa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema kuwaambia sasa wanaume masahaba kwa ujumla, laqad atafa bi ali Muhammad au bi ali baiti Muhammad nisaun kathir, jamani leo wamekuja kwa wingi katika nyumba ya Mtume, wanawake wamekuja kwa wingi mno. Yashkuna azwajahunna, wamekuja kuwashtaki waume zao. Hivyo basi, laisa ulaika bikhiyarikum, hawa ambao wamekuja kushtakiwa si wema kati yenu. Yani wale ambao wanawapiga rejereja wake zao si wema, na wala wanachokifanya si maadili mema. Kwa hiyo hadithi hii ijapokuwa inasimulia kisa, lakini ashahid ni maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, laisa ulaika bikhiyarikum, bimaana anayeamiliana kwa ugumu na mkewe, huyo hawezi akawa katika wema. Na mnaitambua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khiyarukum khiyarukum linisaikum au khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, aliye mwema kati yenu ni yule ambaye ni mwema kwa wakeze. Kisha akasema na mimi ni mwema kwa wake zangu. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na utume wake, lakini alikuwa anapokuwa na wake zake anakuwa mume, bimaana anafanya yale ambayo mume anafanya ndani ya nyumba yake, ikiwemo pamoja na kuwasaidia wake zake, kama anavyosimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana alayhi salatu wassalam yakunu fi mihnati ahlihi. Mara nyingine Bwana Mtume alikuwa anawasaidia wakeze, na katika kuwasaidia mpaka ni kufanya ni pamoja na kufanya na yale ambayo ni yako. Kwa mfano, katika yale ambayo Mtume alikuwa anayafanya, labda kuna nguo yake imechanika, alikuwa anashona, kiatu kimekatika, anakitengeneza, mambo ambayo kawaida hufanywa na mama aliyopo ndani ya nyumba. Kwa hiyo Bwana Mtume mara nyingine haya alikuwa anayafanya, inakuwa ni sehemu katika kuwasaidia wakeze. Huu ndio ubora aliokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na mengine ikiwemo muamala, tabia, kauli ambazo mume anazitumia kwa mkewe zinatakiwa zionyeshe kwamba yeye ana tabia nzuri. Kwa hiyo qala laisa ulaika bikhiyarikum, hawa wanaofanya hivyo kuwachapa wake zao si katika maadili mema, na wao si miongoni mwa waja wema. Nasikia kuna baadhi ya makabila, sijui kabila gani, mtanisaidia, kwamba mwanamke ili ahisi kaolewa na mume wake anamjali, lazima achezee kichapo, yani bakora za kutosha, ikiwezekana umtoe nundu pia, pige na ukuta umvimbishe atoke damu. Baada ya hapo mtaheshimiana, atajua hapa kweli nimeolewa. Yani kile kichapo ni kama vile sehemu katika mahari. Ni watu gani hao? Watu wa huku eh? Basi inawezekana siku hizi wameacha, maana nimeishi huko sijaona wakipigana pigana, labda siku hizi wamestaarabika. Sasa haya ni mambo ya kimila, kama yatakuwa yapo kweli, na mila siku zote inaghilibiwa na Uislamu. Hata kama watu wana mila yao, madamu ni Waislamu wanatakiwa wafuate millata Ibrahim, milla ya Nabiullah Ibrahim, wa huwa al-Islam. Alhadithu athamin wa huwa al-akhir fi al-bab, hadithi ya 8 ambayo tunahitimishia leo. Kwa hiyo majlisi yetu itakuwa fupi mno, sawa na hadithi ya 280. Qala an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah. Ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah. Rawahu Muslim, hadithi yanipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu ar-Radha', babu khairi mata'i dunya almar'atu salihah, hadithi nambari 1467. Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma ndiye anayesimulia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe, yani shay'un yutamatta'u bihi, dunia ni kitu ambacho watu wanastarehe kupitia kwacho, au kwa lugha nyingine dunia ina starehe nyingi na watu wanastarehe kwa hizo starehe zilizopo duniani. Wa khairu mataiha, lakini starehe iliyo bora katika dunia, almar'atu salihah, ni mwanamke mwema. Bimaana mtu akijaliwa kupata mke mwema aliyesimama sawa sawa katika dini yake na akili yake, maadili yake, fahadha khairu mata'i dunya, hii itakuwa ni starehe nzuri katika starehe za dunia. Limadha? Liannaha tahfadhuhu fi sirrihi wa malihi wa waladihi, sababu huyu mwanamke atamtunzia siri zake, mali zake, dini yake pia na familia yake. Lakini tofauti na hivyo, haya yote huenda ukayakosa ukipata mwanamke ambaye kakutangulia dakika mbili, sawa sawa, unakosa utulivu katika maisha yako yote.
Kuna watu wanatembea huko wanasababisha ajali barabarani, imekuwaje? Kakera na mke wake. Sasa ndio uje utugonge huku. Kuna mwingine inawezekana kakera nyumbani kwake akaenda kuwafurumusha watu kwenye kazi. Unaweza ukakutana na mtu kila siku mnaongea vizuri tu, lakini siku hiyo kakuchenchia, yani amekuwa sie nini, kakerwa nyumbani. Kwa hiyo almar'atu saliha, mtu anapopata mke mwema ni sababu ya kupata utulivu katika akili yake na utulivu vile vile katika dini yake. Hata ibada anazozifanya anazifanya kwa utulivu. Tofauti na hivyo, inawezekana yuko ndani ya swala ukamkuta amesimama, anatakiwa asome suratul Fatiha, anamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Imamu anapiga takbira ya kurukuu, yeye ndo anashtuka, ala, kumbe alikuwa siko kwenye tahiyatu. Haya si yanatokea? Inawezekana kwa sababu kadhaa, lakini miongoni mwa hizo ni pamoja na hili, dua ya huku anapeleka huku na dua ya huku anapeleka huku. Kwa hiyo almar'atu saliha, mwanamke mwema ni starehe nzuri katika hii dunia. Nini maana hii hadithi na mnasaba wake katika mlango huu? Kwa sababu hadithi au mlango huu unaelekeza kuamiliana kwa wema na wanawake. Sasa hapa kinachoonekana, wa khairu mataiha almar'atu saliha, yani starehe bora ni mwanamke mwema. Yako wapi maelekezo hapa kwa wanaume kuamiliana kwa wema na wake zao? Taban maelekezo yako kwenye kipengele hiki hiki, wa khairu mataiha almar'atu saliha, yani ukipata mwanamke mwema, maanahu ili muendelee kudumu katika ndoa yenu, na wewe pia uamiliane naye billati hi ahsan, kwa sababu maana ya kuitwa kuwa yeye ni mwema, anatekeleza wajibu wake, zile haki zako anakukamilishia. Hivyo basi na wewe unatakiwa umkamilishie haki zake kwa kutekeleza wajibu wako. Hii ndiyo tafsiri au ndiyo maana ya hadithi hii kuwekwa hapa. Bi maana unapopata mke mwema ili muendelee kuishi, ni lazima na wewe utekeleze wajibu wako, au kwa lugha nyingine umtekelezee haki zake juu yako. Hapa tunakuwa tunamaliza mlango huu wa 34 biidhni albari tabaraka wa taala. Mlango wa 35 tutaanza nao juma lijalo, babu haqi zawji ala almar'a. Tumezungumzia yale ambayo mwanamume anatakiwa amfanyie mwanamke. Mlango huu unaofuata ni mambo ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mwanamume, na hii ni sehemu katika uadilifu kwenye upangiliaji wa mazungumzo. Wanaume washajua nini wanatakiwa wafanye, kwa hivyo wanawake nao pia wanatakiwa wajue nini wanatakiwa wafanye, lakini hilo insha Allah taala mpaka Alhamis ijayo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.